Ukienda Madale pale pale kwa Salasala, mara katoka huyu kaingia huyu, alafu kwenye bango single again. Wewe unamaliza ka single wiki nzima mwanaume. Ah wewe, unajua labda sio kwa sababu tena Harmonize maarufu. Kila demu anatamani akae na yeye.
Tuko na mkali wenu ambaye ana trend kwa mambo mengi sana hapa mjini, lakini leo kuna vitu vingi tutaenda kuzungumza naye. Huyu hapa brother yetu. Mambo vipi?
Bongo Trend TV.
Niambie ndugu yangu.
Safi sana.
Salama.
Salama na kwaje baba?
Kwanza tumeona leo hali yako sio kama ile ambayo tumeizoea, umekosa vibe kabisa. Shida nini bro?
Sijui mimi nikuta nimelala. Na umwa bwana, unajua binadamu bwana. Uma kidogo lakini niko sawa na.
Pole sana.
Asante sana.
Mkali wenu bwana, kuna kitu ambacho sisi tumekaa pale ofisini tukasema si mbaya tuanze nacho leo. Tuliona baadhi ya clip ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ukiwa wewe na CO_MZUNGU mkivutana na mambo kama yale. Tukasema kuna nini hapa kinaendelea, na tukiwa kama wadau wa tasnia kufikisha habari, na wewe tukiwa mdau wetu mkubwa kabisa, tunataka tujue kuna kitu gani wewe na CO_MZUNGU.
Kwa hiyo tulipishana kidogo, kuna vitu vikasa, kuna vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza alikuwa anaita tamaa kwa wake za watu, umeona. Alikuwa na mdemu wife, lakini cha pili anazungumza, alipata nafasi ya kuzungumza interview fulani, akawa ananizungumzia negative ile, mkali sijui sio mchekeshaji, anapiga tu kelele. Umeona? Lakini cha tatu akawa anataka apigane na mimi, bwana mkali mimi kwa ngumi haniwezi. Sasa kambwela, kwa sababu kwenye ngumi mimi sidhani kama kuna sio mchekeshaji au msanii yote anaweza akachukua na hata dakika 10 kwenye swala zima la ngumi. Sidhani, mimi sifikiri, kwa sababu mimi mtundu nimeweza kujifunza ngumi, mimi nafanya hadi sarakasi kwa sababu kujifunza ngumi. Mimi nikasema bwana, kwa Koi ikitokea mtu yoyote mdau yoyote akidhamini pambano, mimi naweka kadi ya gari yangu. Yaani kadi ya gari yangu naweka kabisa, nishasema bwana Koi dakika 5 tu. Au sio dakika 5, sio nasema round 5 maana yake au round 3 zile. Akinipiga basi mimi naweka kadi yangu gari BMW X5, tatembelea range. Umeona, au ndio? Lakini Koi nagonga kama mwanamke wangu. Yaani napiga ngumi. Yaani kama mke wangu.
Niliona pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanakushika ukawa uko kwenye jazba. Kitu gani pale kilianza? Maana hatuwezi tukafika tu mkali tunavyokujua ni mtu ambaye kidogo anatumia hekima. Kitu gani ambacho kilianza mpaka wewe ukaamua sasa kusema bwana ulikofika huko mbali?
Sasa mimi siku hekima niliweka pembeni. Mimi nilikuwa namtafuta alivyosema mimi nimefika tu paki gari, sikujua kuna nani. Kata mchapa makofi ta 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 basi. Kawa anakimbia, kimbia bila kupana anakimbia. Nikaona mbona jamaa atakuja ataniua. Siku ile maki kwa moja moja tu makijuisi, mkali aishi fresh akaisha kuna reggae zangu nikaondoka. Sababu mimi na hekima of course, nina busara sana, lakini kwenye swala la serious tena, yani mimi sirudigi nyuma kiukweli kabisa kwa yeyote yani. Siulizi bwana, hasa kuuliza na kwa kama fanya tu action, maisha mengine yanaendelea.
Sasa mkali ulichukua hatua kwanza ya kipindi cha kwanza, labda ulivyoona MDM wife na vitu kama hivyo, ulimfuata na kumwambia bro, huko unaenda sio?
Mpaka afika huko mara kibao na anajua. Fuzi alikuwa rafiki yangu, sio mshikaji, alikuwa rafiki yangu. Na kwaje shida sasa ifika hapo lazima ufanye hekima. Unajua wakati mwingine lazima mtu ujue bwana, na jamaa kumbe sio mtu mzuri. Lazima mtu aonyeshe kwa vitendo. Kwa nini kafanya hicho kifanya, mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa.
Okay, unaweza pia ukamwachia ujumbe pale, kwa sababu huenda siku ile alikukimbia na ukupata nafasi nzuri ya kumuonya. Unaweza ukamwachia ujumbe ndugu yako.
Nitamuonya, yani mimi ninachosema yeye anajisifu bwana ananiweza au vitu gani. Mimi nasema tu bwana, kwa hii kama utaisikia utaiona interview, nakupa fursa, nafasi nyingine. Kwenye sekta ya kupigana sasa. Sekta nyingine tuachane nazo hizo. Katika sekta ya kupigana, hii BMW X5 yako itakuhusu. Kama ukipata mtu promoter au akiwa anaandaa pambano, raundi zetu 3 au dakika zetu 5, lakini pige bwana mbele ya watu, baba Bongo Trend TV ni TV kubwa. Hii kadi ya gari nampa, aondoke nayo. Aondoke nayo. Hiyo ndio nampa nafasi ya Koi. Lakini bila hivyo basi ache kuzungumza zungumza katika mitandao kwa watu wasiowahusu, kwa sababu sasa ndafuta riziki kwa njia tofauti. Unasema napiga kelele, huenda kweli nikaa napiga kelele, lakini riziki yangu inapatikana kwenye kupiga kelele huko, kwa sababu sio kila mtu awe comedy anafanya anaitaka yeye. Come on. Unakuta Mpoki anaongea sana, comedy zake ziko hivyo, Jote anafanya vitendo, comedy yake iko hivyo, na mwingine iko hivyo. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana talanta yake ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia. So tunadisiana, lakini sio too much hivyo. Yeah.
Yeah, kuna interview moja ulishawahi kufanya, ulisema katika comedian Tanzania nzima unaowakubali ni Joti tu, ambao unaweza kusema kwamba huyu Mi kwangu ndo the best. Kwa nini ulimchagua Joti?
Kwa sababu Joti anafanya, alafu Joti ni mtu ambaye anabadilika. Ametoka katika analogi, kwa digital pia yupo, naona anapambana kabisa, YouTube ana YouTube kubwa, Instagram kubwa, anafanya vizuri hadi leo anaendana na ishi kitu cha trending issue anafanya. Na ni mtu ambaye mimi niko darasa la 5 nakumbuka Joti namuona, niko darasa la 5 2007 na 8 sijui hivyo, namuona Joti yani. Umeona akuja shuleni kwetu na kama benchi Mbagala kwetu kwa hiyo napenda anachokifanya, napenda anachokifanya. Wengine wanafanya, wengi ukiwa mchekeshaji Tanzania baki una kipaji kweli kweli kwa kweli Tanzania, kwa sababu kuchekesha Tanzania watu ambao wana stress za maisha wakacheka sio masiara na kupata fan base, wewe una kipaji kikubwa. Tu kama Lingo ana kipaji, Tin White, umeona bwana. Nakubali, lakini Joti for my side is the best.
Okay, tukitoka kwenye tasnia ambayo sasa tumeizungumza kidogo, kuna kitu ambacho sasa hivi bwana kina trending sana kuhusiana na ndugu zako hao wawili, mtoto mmoja kutoka Mtwara pale na mwingine kutokea Mbeya, Rayvanny Vanny Boy na Harmonize. Bwana, kulikuwa na sekeseke hapa za kutupiana maneno, huyu alimwambia hichi Instagram na tulizungumza na wewe mkali hapa hapa nyumbani kwako. Lakini bwana Harmonize amemfollow Rayvanny. Hichi kidogo kimezua maswali mengi sana, imekuwaje? Harmonize tena kumfollow huyu mtoto?
Sasa jamani, kwani kumfollow ni kitu gani? Come on. Sasa kumfollow si dakika moja tu, nishakufollow. Nishakufollow. Yaani kumfollow ni kitu cha kawaida, alafu mbona na I'm sure Diamond kamfollow Harmonize. Kwa hiyo kumfollow ni kitu cha kawaida, alafu watu wenye akili kama hivyo wanaweza kukuwahi kisaikolojia. Yaani bwana unagombana mimi, kagombana mimi, chukua soda mnweni yani. Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo anamfollow ili aone ana vitu gani, yani akifanya hiki afanye hivi. Kwa hiyo kawaida, yani kumfollow hiyo sio trending issue, kwa sababu mitandao tu ya kijamii, yani kumfollow naweza nikakufollow wewe, nikakunfollow, nikakufollow, nikakunfollow. It si mbani sikumfollow mtu sio kama alitoka hapa alipia ndege kaenda Marekani bwana Instagram yangu na come on, si dakika kitu dakika 0. Kwa sababu tatizo kubwa sana, au mtu kigombana mimi nikikuunfollow, sio tatizo shida sana. Yani ni vitu vya kawaida, mwana kuunfollow kuunfollow. Lakini mwisho wa siku wanashindana na ni nzuri kushindana kama vile, kwa sababu hauwezi wale kushindana na baba yao, wale wote watoto wa baba mmoja wale. Wanagombana, lakini mwisho wa siku wanajuana wakikaa gari. Watoto wa kama watoto wa Diamond wale sasa iko. Lakini pia nampongeza sana Diamond. Diamond kama anataka kutoka mpya, kama anataka kutoka tena yule jamaa. Yaani Diamond kama anataka kutoka tena. Yule jamaa ana hatari. Mimi namkubali sana Diamond Platnumz.
Sasa mkali, watu wamejenga maswali kwamba bifu ambalo waliokuwa nalo hawa watu wawili ambao nadhani wewe mwenyewe unakumbuka na ulitoa pia hadi maoni yako kwa bwana Rayvanny ana mashabiki wake, Harmonize ana mashabiki wake, kwa hiyo wafanye mziki.
Yes.
Hichi kitu watu wengi wamejenga maswali kwa sababu walihisi kabisa Harmonize hawezi kumpenda Rayvanny kabisa yani.
Amna. Unajua katika maisha hata nakupa bro. Hata kama una mshikaji wako, rafiki yako au mpenzi wako, unajua maisha kama mahusiano. Watu wengi wanafeli kwenye mahusiano, mambo mengi mazuri yanafanyika, alafu baya moja nataka kuvunja ndugu wenu au rafiki wenu wote, kama usifanye hivyo. Waligombana vile, na mara nyingi unajua Harmonize kuna kitu akifanya kakipost pale mjakielewa. Juzi kati alisema mahusiano yake ya kwanza yamemfundisha jinsi ya kupenda, hii mahusiano yake ya mwisho akaja yamemfundisha jinsi gani ya kuspend a lot of money na kadhalika. So wakati Harmonize na Rayvanny kulikuwa na beef lile too much hivi na hivi, Kajala kupo kati. Kwa hiyo Harmonize alipagawa, alikolea na dawa za Kajala. Kwa hiyo akajikuta anafanya vitu tofauti tofauti kuhakikisha anamfurahisha kwanza Kajala wa mili gentleman na hivyo. Lakini mwisho wa siku Harmonize anamkubali, anajua umuhimu wa Rayvanny kwake. Kwa sababu Harmonize alivyokuwa Wasafi, Harmonize hata alivyotoka Wasafi, Harmonize alikuwa mshikaji wake sana Rayvanny. Rayvanny kwa Wasafi kile wanawasiliana bwana hivi na hivi. So ile haiwezi kuvunjika kwa vitu vidogo vidogo. Anakaa mwisho wa siku acha hivi na hivi na hivi na hivi. Basi kwa kutanaga Harmonize na Rayvanny kwa Shalo wa Insta pale anakoza duka kule Magomeni. Wao wakazingua na wote kwa afu mwisho wa siku wakacheka hivi na hivi. Kwa hiyo vitu vina happen, vinatokea. Wanajuaga wenyewe bwana trending issue bwana hivi na hivi. Kwa hiyo sio kama alafu kingine hakuna kitu kizuri kama kujua tu mitandao ya kijamii wanataka nini bro. Bwana ukiwajua tu mitandao ya kijamii wanataka nini, unawapelekesha unavyotaka. Umeona Harmonize anavyowapelekesha hivi watu mitandao. Mara kaposti bango yuko single again, watu mnamfuatilia. Mara kafanya kitu gani? Mara watu wa Instagram hawapendi tu uwape kazi tu, yani uwape kazi tu, uwape kazi wanakuchoka kama atakavyomchoka Mario. Wanataka mara hivi, fanya hivi. Ili bongo sasa, ili uwe mkubwa lazima uende na trending. Ndio maana wewe ukaamua kukaa ukasema bongo trending. Ukaona trending ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo Ukiwafanya tu kazi, inawezekana ukawa huyu mkubwa kihivyo, lakini ukiwafanya kazi unaita na ujinga, wanakuzungumzia. Wanapenda entertainment. Yaani wanapenda entertainment. Bongo ni mashabiki wa Bongo wanapenda entertainment za kijinga jinga. Kwa harmonize anawapa. Rayvanny anawapa, Rayvanny anawapa. Unaona, nimeona ile yuko na fedha kesi naye kamchukua fedha kesi. Nimeona kwa hiyo siku maisha yanaenda hivyo.
Kwa hiyo hii moja kwa moja Mkali unamaanisha Rayvanny, Vanny Boy na Konde Harmonize wako sawa kabisa na wanawasiliana.
Wako sawa, uende kaso kabisa, ila sio hawana bifu hilo kama tunavyo imagine. Ile maana sisi kama tunavyokaa tuka imagine da, unajua Rayvanny ana mahela mengi, inawezekana kana bilioni 3 ile. Lakini kumbe hana bilioni 3, kumbe inawezekana kana utajiri labda na milioni 500 tu. Yaani sisi mashabiki sisi tunavyochukulia. Unaona? Kwa hiyo taswira ambayo sisi tunamchukulia mtu fulani ni tofauti na yeye alivyo. Umeona, uende sasa mkalani labda kumiliki labda gari kama hii BMW X5 au na mfano labda na Range au baba alionipa. Unaweza ukaona kama da mkalani tajiri, kumbe maskini na Mungu nimelala ndani sijalala tangu asubuhi. Yaani pia tu gari lakini hata hela ya mafuta huenda sina. Umeona bwana, maisha magumu. Ila mtu akienda nje na jamaa atakuwa na hela. Kwa hiyo taswira tunayochukulia katika mitandao ya jamii ni tofauti na taswira halisi ambayo tunaishi nayo. Yeah.
Tukitoka kwa Harmonize na Konde, kuna kitu ambacho sasa hivi bana na Rayvanny, kuna kitu ambacho sasa hivi watu wanajiuliza kwa nini Harmonize amekuwa sana anatembea na mabango, yani akiposti bango hili ujue lina maana. Sasa hivi ameliweka bango lake pale Manyanya kuhusiana yuko single. Kwa nini unahisi labda Harmonize anapendelea sana kwenye kila situation anayopitia kuweka bango?
Hayo si Makonde. Kwanza nataka sifa. Unajua Makonde ni waya wadogo wadogo yani. Waya wa mchongo, wapenda sifa. Lakini Harmonize kuweka bango singo, bango la singo gani anawinda yule baba. Sasa hivi anawakaza vipi Harmonize? Harmonize mjanja mjanja yule. Single again kwa kutongoza.